Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nasi katika taarifa zetu za Undugu Matukio Jumapili ya leo ya tarehe 26 mwezi Januari mwaka wa 2025. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara. Yapo mengi ambayo tumekuandalia usiku huu wa leo, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Rais William Ruto aonyesha imani na uhusiano wa Kenya na Marekani huku akiunga mkono hatua ya Donald Trump kutambua jinsia mbili pekee.
The policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women.
Aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga aikashifu idara ya polisi kufuatia visa vya utekaji nyara nchini.
Why is the government not respecting the constitution? Why is the government not respecting the constitution? We don't know whether the police are investigating abductions.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aendeleza shutuma dhidi ya serikali ya kitaifa.
The Mlolongo Six na wale wengine abductees, kama atakuwa hawajakuwa released, Inspector General atakuja kueleza mahakama kesho.
Na tutakufahamisha juhudi za wanawake za kulinda wanyamapori katika mbuga ya Amboseli.
Kwa simba huwezi kimbia. Ukiona tu ndio simba usikimbie. Na usikue tu kama unaangalia uangalie kabisa na uende. Usiangalie hivi alafu.
Karibu sana mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, na kumbuka taarifa hizi pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTVKenya. Rais William Ruto ameunga mkono hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kutambua jinsia mbili pekee, ya kiume na ya kike, huku akipinga uhusiano wa jinsia moja. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Global Cathedral jijini Nairobi, Rais Ruto amedokeza kuwa ana imani na uhusiano kati ya Kenya na Marekani kwamba utaimarika hata zaidi kupitia uongozi wa Rais Trump. Rais Ruto vilevile amekiri kuwa uchumi wa Kenya umeendelea kuimarika tangu alipochukua hatamu za uongozi. James Mwangi anatufungulia sakafu ya Undugu Matukio leo hii.
Baada ya rais mpya wa Marekani Donald Trump kutia saini agizo la kutambua jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake, hatua hiyo imeanza kupokea uungwaji mkono. Rais William Ruto akiunga mkono hatua ya Trump, amedokeza kuwa hatua hiyo inaambatana na misingi wanayoamini Wakenya na zaidi walio katika dini ya Kikristo.
And we are very proud that contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women.
Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Global Cathedral jijini Nairobi, Rais Ruto ameonyesha kuwa na imani kuwa kupitia uongozi wa Trump, uhusiano wa Kenya na Marekani utaimarika pakubwa, kwani anatarajia kuendeleza ushirikiano huo hasa katika operesheni ya kiusalama nchini Haiti.
I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do. I say there is a special relationship between The United States and Kenya.
Aidha, Rais Ruto ameendelea kupigia debe hatua ambazo serikali yake imepiga katika kuimarisha uchumi wa taifa, akibaini kuwa uchumi wa Kenya umeimarika tangu alipochukua hatamu za uongozi.
Let me also say that just yesterday we got good news about what God is doing in healing our economy. That Kenya is going to go places. And I want to thank God that together, working together, we have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, shukran sana James Mwangi kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele. Aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekashifu alichosema ni mipango ya serikali kuu kujaribu kumbandua Jaji Mkuu Martha Koome afisini. Gachagua amesema serikali inamwandama Koome kufuatia misimamo yake thabiti dhidi ya maovu yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Gachagua amezungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Imenti Kusini, kaunti ya Meru. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Baada ya kuzika tofauti za kisiasa na kiongozi wa Narc Kenya Martha Karua hapo jana na kuahidi kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameongoza viongozi wengine kutoka eneo hilo kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Imenti Kusini katika kaunti ya Meru. Gachagua akitumia fursa hiyo kukashifu alichosema ni njama ya serikali kujaribu kumbandua mamlakani Jaji Mkuu Bi Martha Koome, akishikilia kuwa serikali inamwandama Koome kufuatilia msimamo wake dhidi ya uovu unaoendelea nchini.
We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome.
Kiongozi huyo ambaye amekuwa akimlaumu Rais Ruto kwa kuongoza kwa njia ya kidikteta amedokeza kuwa ipo njama ya kuvunja mahakama ya upeo kabla uchaguzi ujao, na serikali ina mipango ya kuweka majaji watakaoipendelea katika uamuzi wake iwapo kutapelekwa kesi mahakamani baada ya uchaguzi huo.
There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered.
Gachagua akilaani kile anachosema ni hulka serikali kunyamazisha yeyote anayeikosoa, huku akiitaka serikali kusitisha mipango yoyote ya kumwondoa jaji mkuu afisini, akimtaka Koome kutotishwa na yeyote na kusimama imara anapoendelea kutekeleza wajibu wake wa kikatiba.
Na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism.
Viongozi wote walioandamana na Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya wakionekana kughadhabishwa na hatua ya serikali kutenga eneo hilo la Mlima Kenya.
Watu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate.
Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini?
Waungane.
Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura. Na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome, kwa sababu amejua Martha Koome ni msema ukweli na hatakubali kutangaza kura ya wizi. Mnasimama na Martha Koome?
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, huyo ni aliyekuwa naibu rais maarufu kama Riggy G akimtetea jaji mkuu. Sasa sikia hii ya aliyekuwa jaji mkuu ambaye ni Daktari Willy Mutunga pamoja na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Maina Kiai wamekosoa idara ya polisi kwa kukimya kuhusu utekaji nyara ambao umeendelea kushuhudiwa nchini. Akizungumza katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, Mutunga amekashifu Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kujaribu kujitenga na suala la utekaji nyara. Kwa upande wake, Maina Kiai akiwataka vijana kutotishwa wanapoikosoa ama wanapokosoa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Why is the government not respecting the Constitution? Why is the government not respecting the Constitution? And when you look at the oath of office of everybody who works in that government, that's what they actually ask God to help them respect the Constitution. And we already talked about disobeying court orders, which is tantamount to overthrowing the Constitution. And we also calling the judiciary to think through what action they have to take when their decisions are disobeyed. There have been calls for them not to hear cases from the government, which are invariably fast-tracked, actually. As one thing. The other thing that citizens ought to know is there's something called citizens' arrest. And people who have been found guilty of disobeying court orders can be arrested by citizens. We don't know whether the police are investigating abductions, because the IGP invariably says it's not us, okay? And we know Kenya has a history of illegal militia. Militias, what are called goons and criminals, people who actually work hand in glove with the police and state operatives. There's
Patie mkubwa pale. Eh? Afwan.
Naam, tusalie huko kaunti ya Mombasa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti hiyo ya Mombasa wamekosoa idara ya polisi kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi yao wanapotetea haki za Wakenya. Haya yanajiri baada ya watetezi wanne na mwandishi wa habari kukamatwa usiku wa kuamkia leo wakati wa mkesha wa kuwakumbuka vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya mwaka 2024 katika bustani ya Uhuru. Wanaharakati hao wakiapa kuwa watazidi kutetea haki zao huku wakitaka waliokamatwa kuachiliwa na maafisa waliotekeleza hayo kujiuzulu.
Baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kukosa kujiwasilisha mahakamani ili kujibu maswali kuhusu walipo vijana waliotekwa nyara. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amezungumzia swala hilo akisema hakuna aliye juu ya sheria na kumtaka Kanja kufika mahakamani. Kalonzo ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za vijana waliotekwa nyara, akisema Kanja alipewa nafasi ya mwisho ya kufanya hivyo na kwamba iwapo atapuuza agizo hilo tena, basi sheria itachukua mkondo wake.
Kama Inspector General wa polisi na Director wa CID hawatafika kesho kwa mahakama, kwanza wawe wamerelease wale watoto kama vile Senator Maanzo ameuliza, ameomba, na Mlolongo 6 na wale wengine abductees, kama atakuwa hawajakuwa release, Inspector General atakuja kueleza mahakama kesho, na kama hatafika mbele ya mahakama, Jaji wa mahakama alisema hata sita, and he used very precise language, Senator Sifuna. Alisema he will cite, he will convict and sentence them on the spot.
Akizungumzia jinsi kizazi cha Gen Z kinaendelea kutetea haki yao na jinsi wanapania kutetea haki yao mwezi Juni, Kalonzo amewataka viongozi kuwaunga vijana mkono kwani wanatetea haki za Wakenya wote, huku akiwataka Wakenya kusimama na kizazi hiki.
June 25th, the country will stand together with the young Kenyans who have now started a new generation, Kenya mpya.
Aidha, Kalonzo ameitaka serikali kuharakisha mchakato wa kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, kwani taifa halipaswi kuwa bila tume hiyo, haswa ikizingatiwa kuwa zimesalia miaka takriban 3 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu.
Then Ruto has no excuse other than to now put in place the 9 panelists so that we can have as soon as possible a new IEBC. Kumbukeni, wanatafuta kila njama ndio wapeleke mbele hata wakati wa uchaguzi kikatiba ambao inajulikana na ngojea 2027.
Viongozi wengine wa upinzani wakiendelea kuisuta serikali kwa kuwadhalilisha Wakenya, wakisema serikali imefanya maisha ya Wakenya kuwa magumu zaidi kwa kuongeza ushuru na kufanya hali ya uchumi kuzidi kupanda.
Na vijana walidanganywa, si ni kweli? Wamama wakadanganywa, hapo namna gani? Watu wa bodaboda si walidanganywa? Hata walimu si walidanganywa? Madaktari si unakumbuka pia walidanganywa? Hata wachungaji hao mnaona hapa si walidanganywa? Hii ni serikali ambayo tulichagua, serikali ya uongo. Kazi yake ni kudanganya kila mtu. Si tunaelewana hiyo?
Viongozi hao wameendelea kumpigia debe Kalonzo katika hazma yake ya kuelekea Ikulu ifikapo mwaka wa 2027. Viongozi hao walizungumza hayo walipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry eneo la Dagoretti, kaunti ya Nairobi. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahusiana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kutumia nafasi ya mwisho aliyopewa na mahakama kujiwasilisha mbele ya Mahakama Kuu ili kujibu maswali kuhusiana na utekaji nyara nchini. Taarifa kuhusiana na watetezi wa haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa utakuwa unaipokea baada ya muda usiokuwa mrefu, ila kwa sasa niruhusu nichukue pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke, manake tunarejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama asemavyo Bwana, niliyajua mahitaji yenu hata kabla ya kuumbwa. Hapa katika runinga ya Undugu tunakupakulia mibaraka teletele kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka kila kukicha na usiku. Na haya yote yanaletwa na viongozi tofauti walio na vipaji vya mahubiri. Na kama vile wengi walivyopaza sauti kama Bartimayo na wakasikika, usikose kuungana nasi tunapopaza sauti na kumbisha mbingu itunyeshee baraka. Andaa nafsi yako kupokea kutoka kwa Bwana.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa.
Tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa wamekosoa idara ya polisi kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi yao wanapotetea haki za Wakenya. Haya yanajiri baada ya watetezi wane na mwandishi wa habari kukamatwa usiku wa kuamkia leo wakati wa mkesha wa kuwakumbuka vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano mwaka wa 2024 katika bustani ya Uhuru. Wanaharakati hao wakiapa kuwa watazidi kutetea haki zao huku wakitaka waliokamatwa kuachiliwa na maafisa waliotekeleza hayo kujiuzulu.
Yesterday at 4 p.m., 12 human rights defenders, including one journalist of 001 Radio, were arrested at Uhuru Gardens while conducting prayers and vigil at the park. They had notified the county about the use of the park. The service was in respect to the heroes and heroines who lost their lives during the 2024 anti-finance bill demonstrations. They were booked at Central Police Station and detained overnight. They were denied bail without any compelling reasons. The OCS kept advocates here yesterday and families waiting for over 6 hours, but still failed to respond to our request. Police have narrowed down their vitriol to violations against human rights defenders. We therefore wish to state as follows. Number one is to the governor of Mombasa. The governor must urgently convene the County Policing Authority to address the increasing high-handedness of the police against residents of Mombasa. The OCS for Central Police Station and the county commander must stop forthwith operating outside the law and exercise their powers and discretion within the confines of the law. They must stop impeding the work of advocates and journalists.
It's a deliberate attempt by the executive to muzzle the voice of the youth, and particularly the voices of the human rights defenders. We all know this is against Article 10. We have values in this country. We have rights under the Bill of Rights, and one of those rights is to give the youth the right to express themselves. And that is exactly what they were doing against the criminal acts that are perpetrated against them. So our message to the executive is that we have noticed what the executive is doing to the youth, and we will not allow this to continue. We will use whatever possible means we have within the law and within the constitution to ensure the youth express themselves as required under the constitution.
Chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kimetangaza kumuunga mkono aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni amesema sifa na utendakazi wa Matiang'i ndiyo sababu kuu ya wao kukubaliana kumpa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Na nimesikia katika uongozi wa Jubilee watu wakisema hivi, wakisema ya kwamba raundi hii hata sisi Jubilee tutakuwa na candidate.
Pia tunasema tunataka candidate kutoka jamii dogo. Hatutaki jamii candidate kutoka kwa mlima. Na watu wa mlima, mimi nawaomba, Yero, sasa si umekuja, sisi tunaongea namna hii, tunasema sasa tukae kando kidogo, mtu mwingine ingia, kwa sababu na sisi wote wote tuungane, tuweke kura yetu kwa hiyo kikapu. Raundi hiyo ingine tulipigia Ruto na wengine wakapigia Raila. Hata raundi hii tutapigia mwingine kutoka jamii ndogo. Na mimi I agree, it's by force, hakuna kubembeleza, by force by fire. Raila akimaliza mambo ya EU kule, kwa sababu hiyo tunataka aende apate kiti na tunamuombea. Kama atapata hiyo kiti na tupata IEBC hapa, 2 days later sisi wote nje demonstration, tuitishe IEBC.
Na kwa sababu Jubilee tumeteseka sana juu ya hii uongozi hii ya KK, sasa sisi tutaungana na wale wengine so that we can to confront huyu adui wetu tukiwa kitu kimoja. So lakini sisi tukiwa tumejipanga vizuri kama Jubilee, we shall have a very strong bargaining power when it comes to deciding who is going to be the candidate to face Kenya Kwanza.
Also need a party where when we elect leaders they be loyal to the party mpaka mwisho. Tunataka mahali hakuna, sisi hatutaki watu wa kurukaruka, unataka kuuma pale, unataka kuuma hapa. We want leaders who will be loyal to the party.
Wakulima wa miwa katika kiwanda cha kusaga sukari cha Mumias wamempongeza Rais William Ruto kwa malipo ya bonasi aliyowapa akiwa katika ziara yake ya maendeleo eneo la Magharibi juma lililopita. Wakulima hao wamedokeza kuwa uwepo wa rais eneo hilo umewasaidia kuleta mabadiliko katika ukulima na muda wa kupokea malipo kupunguzwa kutoka siku 30 hadi siku 7.
Mwito yangu kwa rais, nataka kupongeza rais kwa kuweza kuja Mumias na kuweza kutupa nguvu ya kutupa nafasi ya kuweza kuona bonus. Bonus ni kitu kama history yenye haikuweza kuwa kwa sugar industry, lakini tunashukuru, tutaenda chini tena next year akuje January tena aweze kutupea bonus, kwa sababu tuna hakika mwaka huu tutapeleka miwa mingi.
Sasa milling ya miwa Mumias Sugar ni kila siku. Na ile kitu nataka kushauri wanasiasa, na nilisema hii kitambo, watoke kwa mambo ya miwa kabisa, kwa sababu hawa ndio wameletea sisi hii hasara mingi. Hawa wanasiasa hata hawakuamini vile rais alikuwa anasema tutapata bonus, kwa sababu wanataka watuletee ile shilingi mia mia, tukiwa watu wawe maskini ndio watutawale. Kwa hivyo sisi tunasema kama leaders wa Western wakuje pamoja, wafanyie pamoja, lakini siasa kwa mambo ya mashini ya miwa watoke kabisa.
Wakulima na kuhimiza wakulima ya kuwa bonus is real, waje tujumuike pamoja katika kilimo cha miwa. Na pia nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Sarai ambaye ni mwekezaji. Kitambo tulikuwa tunahangaika, kilimo cha miwa kilikuwa ni kama punishment, but today I want to tell the public that within 7 days ukisha deliver miwa unalipwa malipo yako. Kwa hivyo ni kuhimiza tu wakulima waje pamoja, tushirikiane na tuzidi kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mimi nilipata bonus ya shilingi 11,360. Hiyo bonus inanisaidia kwa sababu naweza pata mbolea, naweza pata kulipa wafanyikazi kwenye shamba, na nikiimarisha kilimo nitapata bonus zaidi, kwa sababu rais ametuambia hata mwaka ujao, si mara moja tu, hata mwaka ujao na zile miaka zingine utapata bonus. Kwa hivyo nitatia mkazo zaidi nipate target. Hata kuna mmoja wetu yule ambaye alipata nusu milioni, pia mimi target yangu ni kupata nusu milioni.
Kwa muda mrefu jamii ya Wamasai imekuwa ikiwasherehekea vijana wa jamii hiyo walioonyesha ushujaa wao kwa kuwinda simba na wanyama wengine hatari. Hata hivyo, nyakati zimebadilika na katika hifadhi ya wanyamapori ya Ololui eneo la Amboseli, kundi la wanawake wa Kimasai kwa jina Team Lioness kimechukua majukumu ambayo hapo awali ilikuwa ya wanaume, wanawake hao wakipambana na tatizo la uwindaji haramu na migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Immaculate Karemi na makala spesheli ya Undugu Jamii wiki hii.
Katika hifadhi ya wanyamapori ya Ololui Amboseli utawapata wanawake hawa wanaowalinda wanyama kwa jina Team Lioness. Ni shughuli ambayo wanasema haijawa bila changamoto. Lois Soila ambaye ni mama ya watoto watatu anaeleza jinsi alivyokumbana na tembo wakati akiwa kazini.
Ndio niliambiwa tutaenda porini. Tulipoenda tukakutana na buffalo. Tulipokutana na buffalo, pori ilikuwa dense, so ikisikiaga watu wakitembea inajificha. Ilipojificha ikatokea abruptly. Ilipotoka abrupt, wenzangu wakakimbia, mi nikaona hole ya warthog, nikaingia ikanipita.
Kulingana na Soila, anailinganisha kazi ile na simba wa kike.
Napenda mnyama anaitwa simba kwa sababu huyo simba ako very brave, ni beautiful na ako na tactics yake. Ako brave kama sisi ya hapa wanawake, kwa sababu sisi saa hii sisi tunaweza multitask, tunalinda watoto, na unajua pia lion vile anapendaga watoto wake, analinda watoto. Ukijaribu kusongelea mtoto wa lion utaona.
Safari ya wanawake hao ilianza chini kabisa na watu wachache kama anavyokumbuka Lea Murera.
IFAW walikuja wakakaa, wakasema tunataka pia kuwasaidia wanawake ndio wakuwa empowered. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Esther akaleta hiyo idea, akasema kwa sababu umewasaidia wanaume sana, naomba pia muwasaidie nani, wanawake. Sasa huyo mama akasema wachague kwanza wasichana sita, nane ndio tuangalie kama wanaweza fanya hii kazi.
Murera akisema kuwa wameweza kuwezeshwa kama wanawake kwa jamii ya Maasai, kwani idadi iliyokuwa ya wanawake 6 sasa imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Kuja tena wakasema kwa sababu hao wasichana wa kwanza wanani wamefanya kitu nzuri, tu add wengine. Sasa sisi tukapatikana, nikakuwa among them. Tukakuja tuka interact na wao, tukafanya kazi vizuri, ikakuwa better kabisa. Kwa sababu ya kazi nzuri tukasurpriseiwa na IFAW, tukajengewa kambi yetu pekee yetu, wasichana tu pekee yetu. This is a unit for Team Lioness. Just Team Lioness, hakuna kitu ingine. Kitu ingine tumepewa nzuri, tumepewa leadership. We have our sergeant, we have senior sergeant, we have corporal, and also we have our chef. We are full packed mpaka driver.
Ili kuweza kukabiliana na wanyama tofauti, wanawake hao wamepewa mafunzo mengi. Murera kwa mfano, mwanamke mwenye umri wa miaka 23 tu, ana uwezo wa kukabiliana na wanyama kama simba.
Kwanza kwa simba huwezi kimbia. Ukiona tu ndio simba, usikimbie. Na usikue tu kama unaangalia, uangalie kabisa na uende. Usiangalie hivi alafu ni kama hata yanaona mtu kuna kitu anataka kunifanyia. Ya pili, ukiona ndio hii hapa, tafuta cover polepole, ukienda nyuma uende kabisa. Tuseme kama buffalo. Buffalo iko hatari sana, that is the dangerous one, sababu huwezi ona. Kwa ndovu, ndovu ni kitu kubwa unaweza ona. So the thing that you unaweza evade, kitu ya kwanza bright color. Kama uko na yellow, red hivi, toa tu kama umeona ndovu na uende. Pia uangalie upande wa direction of the wind. Kama wind iko tuseme ni north, tafuta mahali pa kuhepea.
Bali na kutembea wakilinda wanyamapori, wanawake hao pia wanatumia ndege isiyo na rubani ili kuangalia hali ya mazingira ya wanyama hao.
Hiyo sauti ya drone inaweza saidia sana ku chase away elephants from the community. Hata si elephant, wanyama wote, hata giraffe. Kuna siku tulienda tuna drone, hatuko tunajua kama giraffe wengi wako kwa pori. Sasa tukaipandisha tu, zote zikatoka.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, zimekatika dakika 35 baada ya saa 2, wakati mwafaka wa kukunja jamvi la Undugu Matukio angaa kwa siku hii ya leo. Shukran sana mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu. Mimi ni Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Tukutane wakati mwingine, Mola akiridhia. Alamsiki.